Joe Biden na Donald Trump wote wanakiri kuna haja ya kumaliza vita nchini Ukraine, ingawaji wataalamu wa sera ya mambo ya nje wanasema Trump amekuwa si wazi sana jinsi ya kufanya hilo litokee kati ya kiongozi wa Russia Vladimir Putin na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky.
He advocated only for the need to start some type of negotiations, and he said maybe would be willing to engage in these negotiations and Zelensky, but he never expressed specified any of the designs or the future outline of this peace agreement.
Alitetea ili kwa haja ya kuanzisha aina fulani ya mazungumzo na mashauriano, na amesema kwamba huenda akawa yuko tayari kujihusisha katika mashauriano kati ya Putin na Zelensky, lakini hajawahi kufafanua kuhusu muundo wa mustakabali wa makubaliano ya amani.
Katika mapambano ya mwaka huu ya bunge kwenye kupitisha muswada wa Ukraine, Trump alisema kwamba msaada ni vyema uwe ni mikopo na siyo misaada.
We're thinking about
Tunafikiria kuhusu kuufanya uwe aina fulani ya mkopo badala ya kuwapa zawadi. Tunaendelea kutoa zawadi ya mabilioni kwa mabilioni ya dola.
Trump anasema Ulaya ni vyema ilipe gharama yake ya kuisaidia Ukraine, lakini akichaguliwa tena, Trump hatataka kuonekana kuwa ameshindwa katika vita hivyo, amesema balozi wa zamani wa Marekani nchini Ukraine John Herbst.
Tunafahamu kwamba Trump anajiona kuwa yeye ni mtu mwenye nguvu na hataki kuhusishwa na sera za mambo ya nje zilizoshindwa. Ushindi wa Russia nchini Ukraine kama Trump akiwa rais huenda ukawa ni kama kushindwa kwa sera za mambo ya nje.
Chama cha Republican cha Trump kimegawanyika kuhusu Ukraine, huku baadhi ya viongozi wakiona kuwa vita ni tishio kubwa la usalama kwa Marekani na wengine wanasema ni usumbufu wa gharama kubwa.
Russia, for many of members of the Republican foreign establishment,
Russia kwa wanachama wengi wa Republican kuhusu sera za mambo ya nje wanaliona kama taifa linalopoteza nguvu yake, na hivyo vita vya Russia na Ukraine kwa mtazamo wao ni mzozo ambao unahitaji kusuluhishwa haraka iwezekanavyo ili usimalize rasilimali za usalama za Marekani.
is viewed as a declining power, and hence the Russian-Ukrainian war, from their standpoint, is a conflict that needs to be settled as quickly as possible so that it does not drain the security resources of the United States.
Kama Rais Biden anaongoza ushirika wa kimataifa kuratibu misaada ya kijeshi kwa Ukraine, huku zaidi ya dola bilioni 175 ikiwa ni misaada ya Marekani. Anasema Marekani itasimama dhidi ya ukosefu wa haki na uvamizi usio wa kichokozi kwa muda wowote itakavyochukua.
The United States walks
Kama Marekani itaondoka, itaiweka Ukraine katika hatari, Ulaya iko katika hatari, dunia huru itakuwa katika hatari. Kuwapa ujasiri wengine kufanya wanayotaka kutuumiza sisi.
Biden kwa kiasi ameondoa masharti kwa Ukraine kutumia silaha za Marekani dhidi ya malengo nchini Russia. Azma hiyo ina maana kuwa sera ya muhula wa pili wa Biden inaweza kuwa sawa na ya kwanza, yenye mtizamo mkubwa wa kuongeza shinikizo la kiuchumi kwa Russia, anasema Profesa Michael Kimmage katika Chuo Kikuu cha Katoliki nchini Marekani.
It's not as if they're viewing their foreign policy election in some crude fashion, but there are limits and constraints, and those would be very different in the second term, where Biden can no longer run for re-election in 2028, and so he will be quite a bit freer.
Sio kama vile wanaiangalia sera yao ya mambo ya nje katika msingi wa uchaguzi kwa mtazamo usio wa kawaida, lakini kuwa viwango na vikwazo na wale huenda itakuwa tofauti sana katika awamu ya pili ambapo Biden hawezi tena kuwania kuchaguliwa tena mwaka 2028. Kwa hiyo atakuwa na uhuru zaidi.
Tofauti za wagombea kuhusu Ukraine zitaonyesha mwelekeo usiofanana kwa Russia, huku Trump akiangalia kuboresha mahusiano yake na Moscow na Biden akiendelea kuitenga Russia kuhusu uvamizi wake kwa Ukraine.